Kama unavyofahamu na hii unaifahamu fika kwamba Simba wapo kwenye mchakato makini kabisa na wa nguvu, ikiwa ni nguvu zote wameziwekeza huku kuweza kumtafuta kocha mpya ambaye atakuja kurithi mikoba ya Sven Vandenbroeck ambaye waliachana naye ama walikubaliana kuweza kuachana, ambako amejiunga na FAR Rabat ya Morocco. Kwa kiasi kikubwa Simba wako kwenye mchakato mkubwa kabisa na walikuwa kwenye maelewano ya kupokea CV za makocha tofauti tofauti ambazo walikuwa wanazituma kutoka nje ya Tanzania na ndani ya Tanzania, lakini kwa hapa ndani ya Tanzania bila ya kupata kizuizi, hakuna kocha hata mmoja mzawa ambaye ametuma CV yake kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Hili nalo limeshangaza kweli kweli, na pia nimejaribu kulipitia, nimeshangazwa kweli kweli na hili jambo ambalo linaendelea. Hakuna kocha yoyote wa Kitanzania ambaye ametuma CV zake kwa maombi ya kazi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa mujibu wa CEO wa Simba Barbara Gonzalez, ameshangazwa na makocha wa Tanzania kutokuomba kuifundisha klabu hiyo mara baada ya kocha Sven Vandenbroeck kuweza kuondoka. Amesema maombi yote 55 yaliyopokewa ama walioyapokea ni raia wa kigeni na kueleza kuwa kazi ya kuifundisha Simba inaweza kufanywa pia na kocha mzawa, ila alichoshangazwa nacho wala hakuna kocha apataye mmoja ambaye ameweza kutuma CV yake akiashiria kwamba anahitaji kuweza kupata nafasi hiyo ya kumrithi Sven Vandenbroeck. Tatizo hasa ni nini? Unafikiri ni kuogopa majukumu ama nini ambacho kwa kiasi kikubwa pia kinaweza kuwa katika wakati huu ambao kila mtu anafikiria kwamba ingeweza kuwa labda rahisi kwa makocha wa hapa nyumbani nchini Tanzania kuweza kuomba ama kutuma na wenyewe maombi ya kuomba yale ambayo kwa kiasi kikubwa pia yanaweza kuwa sehemu mojawapo kwa maana ya kuhitaji na kutengeneza uwezekano ambao kwa kiasi kikubwa pia unaweza kuingia kwenye uhitaji kwa maana ya CV zao ambazo wamezituma zinaweza kuingia na kuweza kupitishwa kadiri ambavyo inawezekana, au ni kuto kujiamini ndiko kulikosababisha makocha hao kuto kutuma CV zao kwenda kuifundisha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, sababu nafahamu makocha ambao washii kuifundisha Simba wako wengi kwa hapa nyumbani nchini Tanzania, na kwa kiasi kikubwa pia tunaamini kwamba wana uwezo wa kuweza kuifundisha timu yetu ya taifa kwa maana ya timu za taifa. Lakini vipi wanavyoogopa kuhusu kuwafundisha ama kukandarasi kwenye klabu kama za Simba? Nini hasa ambacho kinawaingiza kwenye hofu kubwa kiasi hichi? Idadi ya makocha 55 ambao wanaweza ama wameweza kutuma maombi yao, mwisho wa siku pia ukitazama unaweza kukubaliana nami kwamba ni moja kati ya makocha wengi kweli kweli, lakini kinachoshangaza ama kilichoshangaza zaidi, hakuna kocha yoyote mzawa kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania aliyethubutu au aliyeweza kupeleka maombi yake. Tumesikia kocha kutoka Al Ahly wa zamani, tumesikia kocha kutoka alishawahi kufundisha Rayon Sports, alishawahi kufundisha timu za Afrika ya Kusini, makocha kadhaa pia kutoka Afrika ya Kusini wakitajwa CV zao na wengine mbalimbali, na mengi ambayo kwa kiasi kikubwa yamekuwa yakitajwa kwenye mwendelezo mkubwa wa kile ambacho kinaendelea.
Mpya wa klabu ya soka ya Simba ambao unaendelea hivi sasa baada ya aliyekuwa kocha wao Sven Vandenbroeck kuikacha timu hiyo na kukimbilia kule nchini Morocco. Sports Extra imezungumza na mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez kuendana na mchakato huo, lakini pia masuala mbalimbali ikiwemo usajili. Kumbuka tuko kwenye dirisha dogo na Simba ina nafasi ya kuongeza wachezaji kuelekea kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Barbara amezungumza na Priska Kishamba kule visiwani Zanzibar. Mchakato wa kumpata kocha mpya upo vipi mpaka hivi sasa?
Kwa sasa kuna walimu 55 wameomba kazi na bado tunaendelea kuchambua zile CV mpaka tupate kocha sahihi kwa ajili ya timu yetu.
Bodi inasemaje? Itajipa muda gani mpaka kulifanyia maamuzi swala hilo?
Unajua, kwenye kuchagua kocha lazima uchukue muda ili upate mtu sahihi. Ukianza kuharakisha jambo unaharibu msimu mzima pamoja na mipango yetu ya Champions League.
Makocha hao 50 na wengine kutoka bara la Europe.
Ndio, kuna Waserbia, kuna watu wa France, kuna mtu wa Portugal, wengi wengi mno. Na ukweli ni kwamba tumeshaweka Key requirements ya huyu kocha, anahitaji lesson fulani, anahitaji uzoefu kwenye kitu fulani, anahitaji A, B and C. Kuna vitu mbalimbali tunatafuta. Kwa mfano club coaching experience ni muhimu. Unakumbuka Sven alivyokuja alikuwa only kwenye national team, na ile muda ya kufanya catch up ilikuwa ngumu kwake. Minimum 5 years club coaching experience. Also national team experience inasaidia. Pia experience kwenye CAF Champions League pamoja na Confederation Cup inasaidia.
Kuna watu wa France.
Kuna baadhi ya vigezo tumeweka ili tumpate mtu sahihi kwa ajili ya kazi yetu.
Anaweza kawa ni bara la Ulaya ama hata Afrika akifikia malengo mnayoyataka.
Ungeniuliza mimi, ningependa tupate mtu ametoka bara la Afrika. But unajua at the end of the day kocha mzuri labda kwa sasa ameshashukuliwa na timu, labda tunahitaji muda tuendelee kuongea na baadhi ya candidates. Tukipata mtu sahihi tunaweza hata kusubiri. Tuna kaimu kocha wetu Matola na tutasubiri mpaka tumpate mtu sahihi.
Kwenye CV ambazo mmetumiwa, hakuna CV ambayo imewashtusha kwamba hata huyu ikaonyesha ni ukubwa kiasi gani Simba ilivyo sasa hivi?
Ndio, kuna CV kubwa mno, but siwezi kuisema saizi. Haya, asante.
Na tumalize na mpango walau miezi miwili mpaka mpate kocha.
Unajua unapotafuta mtu maalum kwa ajili ya kazi fulani, hauwezi kusema kwamba unajipa siku 3 au wiki moja. Nikipata mtu sahihi hata in 5 days tamwajiri. Nisipopata mtu sahihi tasubiri hata wiki 2, wiki 3, hata mwezi mpaka nipate mtu sahihi. Hii kitu ni kama ndoa, hauwezi kuharakisha jambo kwa sababu unajipa timeline. Ukipata mtu maalum kwa ajili ya kazi fulani utasubiri mpaka upate mtu sahihi.
Sio, tumeona kuna maingizo mapya, kuna wachezaji wako trial. Mpango wa bodi ni kuchukua na kuongeza wangapi kwenye kikosi chenu?
Inategemea uzoefu wao, alafu inategemea mashindano. Unajua Champ CAF wamesema kwamba tunaweza kuongeza wachezaji 10. Ndio maana sasa hizi tumeleta wachezaji 3 kwa ajili ya trial, na wakifaulu, wakiperform vizuri, tutawaingiza katika wale 10 kwenye kusaidia na Champions League. Kwa sababu unajua Champions League inaanza mwezi wa pili. TFF walituambia kwamba hivi mechi viporo viporo, labda mwezi wa kwanza tutaendelea kuzicheza. Unajua hizi back to back game, niulize swali, kuna timu gani inacheza back to back? Leo hawezi kumpumzisha, unajua hata Beno mwenyewe, unajua it's not right. Ndio maana unahitaji wachezaji wa kusaidia kwa ajili ya recovery. Asante.
Kwa tutarajie kuona maingizo mapya.
Mungu akipenda.
Sio, tumalizie. Kumekuwa kuna upotoshaji kuhusiana na Steven na Simba. Steven amefukuzwa ama makubaliano alikuwaje kati ya wawili hawa?
Ni makubaliano ya upande zote mbili. Yeah, unajua hajafukuzwa wala kitu kibaya. Tumekaa chini, tumejadiliana, mimi nimemtakia mema ili aendelee na kazi zake. Tunamtakia mema kule Morocco na I wish him all the best. Asante.
Huyo ni mtendaji mkuu wa klabu ya soka ya Simba Barbara Gonzalez akizungumza na mwenzetu Priska Kishamba kule visiwani Zanzibar. Nasikia mchakato wa makocha hakuna haraka, kama atapatikana basi siku mbili hizi anaweza akatangazwa, lakini asipopatikana basi watasubiri hadi pale watakapoona huyu ndo mtu sahihi, na hawatalazimisha kwa sababu tu hakuna kocha basi tufanye haraka haraka tuchukue kocha yoyote.
Na nafikiri kwa amezungumza kuna idadi ya CV 50 ambazo ameshazipokea kutoka pande za kila kona ya dunia. Nafikiri ni dhahiri ni mchakato ambao unahitaji muda, sio kitu rahisi. Unajua kwenye kutafuta mtu mmoja kati ya watu 50 sio jambo rahisi, na haswa kwa jukumu kubwa kama jukumu la kwenda kuifundisha timu katika kipindi ambacho Simba iko katikati ya mashindano, wapo katikati ya ligi, lakini pia wapo kwenye group stage ya michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo ni timu ambayo wapo katikati ya ushindani na kuna mabadiliko yamejitokeza ya benchi la ufundi. Kwa hiyo kimsingi ni jambo ambalo linahitaji umakini, na hata mimi naweza kuunga mkono alichokizungumza CEO kwamba ni kitu kinachohitaji muda, hata inawezekana ikahitaji hata wiki 2 wiki 3 mbele kwa ajili ya kuendelea kuzipitia CV na kuona ni nani ambaye atakuwa ni mtu sahihi kutokana na kile ambacho Simba wao wanakiamini. Mwisho wa siku kuna issue ya kuangalia namna gani anaweza kuwapa matokeo, lakini pia namna gani anaweza kuendana na utamaduni ule ambao nyinyi mnaamini ndio utamaduni wa klabu yenu.
Na
Kwa hiyo hivi vyote ni vitu vya kuvitazama.
hivi kwa namna vilabu vyetu vinavyoendeshwa, wanaoamua aajiriwe kocha ni bodi wanakaa kama Simba tuseme, ambao wao wana bodi. Bodi inakaa ndio inaamua huyu tumpitishe, kwa sababu hamna labda useme ni mkurugenzi wa ufundi wa klabu au nini.
Kwa mfumo ulivyo, maana yake ajira ya kocha nafikiri kuingia, lakini pia hata kuisitisha ajira ya kocha kwenye klabu ya Simba kivyovyote vile ni lazima bodi iwe inahusika katika mchakato wake. Wao ndio waajiri, akiwa anaajiriwa mtu mpya hasa wanapitia CV na kukubaliana kwamba kwa mujibu wa mahitaji yetu huyu anaweza kutufaa, au pale inapobidi kuisitisha ajira pia wanakaa na kuona kwamba kwa sababu ya hili na hili na hili nadhani sio sahihi labda kuendelea na mtu huyu, tunapaswa kumuondoa ili kufanya vitu vingine.
Wanakaa wanapitia CV, wanasema huyu.
Kwa hiyo nafikiri bodi ndio ambayo ina maamuzi katika hili.
Wamegusia pia na usajili na tumeona wachezaji kadhaa, jana tulizungumza hapa, wachezaji kadhaa wameonekana kule visiwani Zanzibar wakiwa kwenye majaribio, tunasema hivyo, na wao wana nafasi kwa sababu CAF ilitoa room ya timu ambazo zinashiriki CAF au michuano ya vilabu Afrika kuongeza wachezaji.
Manake walitoa nafasi 10 nafikiri ambazo ni za ziada.
Yes.
Kwa hiyo nadhani limekuwa ni jambo zuri kwao, na kwa mujibu wa mechi mbili za Simba tulizoziona za Kombe la Mapinduzi, nafikiri ni mchezaji mmoja.